Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimsania Tanasha Donna Oketch, lakini pia watu wameweza kumsania kutokana na yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ambavyo aliweza kusema vitu ambavyo kusema za ukweli vimeweza kuwaweka fans wake katika njia panda, ni baada ya kujiita kwamba yeye ni tomboy, na kitu hicho hapo watu wengi wameweza kuconnect na kusema kwamba inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch amejiita hivyo kwa sababu yeye hana hisia za kimapenzi na mwanaume yoyote, na ndio maana ameamua kujiita tomboy. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta tafurani baada ya Tanasha Donna Oketch kuposti picha yake akiwa amevaa jinzi na kama kisweta hivi pia cha jinsi na kusema kwamba sometimes I act as a girl, lakini sometimes I act as a tomboy. Bana, kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuleta tafurani sana, na kila mmoja ameamua kutafasiri kivyake yeye anavyovijua yeye, kutokana na situation ambayo iliweza kutokea na kutokana na issue ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza yeye kujiambia, na watu wengi wakisema kabisa kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch labda amesema vile kutokana na hustling zake na kutokutaka tena mahusiano yake yeye na mtu yoyote katika mapenzi yake, na ndio maana yeye kama yeye amekuwa akiconcentrate, akiendelea kufanya kazi zake, lakini akiweka mapenzi pembeni na kuact as tomboy. E bwana, kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kinaonekana kwa percentage kubwa sana juu ya Tanasha Donna Oketch na maneno ambayo ameweza kuongea. Watu wengi nao pia wameweza kutafsiri vile vitu ambavyo wao wameweza kuona kwamba watakuwa hapo sahihi, lakini at the end of the day ukweli unabaki pale pale kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ndo anajijua mwili wake mzima uko vipi, au anajijua yeye homoni zake ziko vipi, bali sisi hapa tutakuwa tukithink tu na kuweza kupredict, lakini at the end of the day mtu sahihi ambaye atakuwa anajua mwenyewe kinagaubaga ama situation nzima yoyote ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa kikifanya na wanafahamu kwamba hili ni hili lakini lile ni lile. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na hata kama sio kwa Tanasha Donna Oketch, kwa mtu yoyote kingeweza kuleta maswali mengi sana kutokana na situation ambayo imeweza kutokea. So bwana, jambo hili kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimaanisha ama wakithinki vitu tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa ya Tanasha Donna Oketch kujiita tomboy, lakini pia watu wengi wakathinki kwamba inawezekana kabisa Tanasha Donna Oketch hana hisia za kwenye mapenzi na ndio maana akaamua kujiita hivyo, kwa sababu tomboy bwana nao sometimes hawana hisia za kimapenzi na sometimes wamekuwa wakiwataka wadada wenzao. So kitu kama hicho hapo maybe, but Tanasha Donna Oketch anaonekana she is one of the beautiful girl, wala hana hata kidalili kimoja cha yeye kujiita tomboy, kwa sababu yule ni mrembo tu bana. Mrembo kama Tanasha Donna Oketch hata anajiita tomboy bana, kila kitu. Lakini mtu ambacho anaweza kufanya anaweza kujijua yeye exactly, kwa sababu mtu ambaye utasema anamjua exactly Tanasha Donna Oketch si mwingine bali ni Tanasha Donna mwenyewe Oketch, ndio ataweza kujijua yeye hapo exactly, lakini sisi hapa tutakuwa tunababaisha tu na kuthink kwamba hivi ama vile. So bwana, Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, amekuwa akiwa na vitu tofauti tofauti ambavyo mpaka watu wanaweza kuconnect dot kwamba Tanasha Donna Oketch yani angeweza kuingia ulingoni basi na Zari the Boss Lady angeweza kumfanya chochote kile ambacho yeye angeweza kufanya, kwa sababu sasa wewe ukishajiita tomboy, rafiki yangu, nani tena huyo ataweza kukugusa wewe? Kwa sababu siku zote tomboy ni kama vile mtoto wa kiume. So mtoto wa kiume mara nyingi kupambana na mtoto wa kike inakuwaga ngumu sana, na siku zote inakuwa kama it is impossible mission, kwa sababu mtoto wa kiume always anakuwa na nguvu, labda mtoto huyo hapo wa kike awe na dalili ama awe na asili kama ile ambayo amekuwa akisema yeye Tanasha Donna Oketch kwamba yeye ni tomboy. Kama akiwa na asili hiyo hapo, kweli hapo ataweza kumpiga hata mtoto wa kiume, lakini kama hauna asili hiyo hapo, basi itakuia vigumu sana kwako wewe kuweza kufanya competition ya kupigana na mtoto wa kiume. So bwana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi labda maybe Tanasha Donna Oketch labda ana jinsia mbili kwa sababu ya kitu ambacho yeye mwenyewe ameweza kukisema, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao wanaonekana kweli wapo smart, wapo vizuri, lakini tu kutokana na kitu ambacho ameweza kukiongea yeye mwenyewe, watu ndiyo maana wameanza kutia mashaka kutokana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakijui, na ye mwenyewe akaamua kufunguka na kusema kwamba she like a girl lakini sometimes she like as a tomboy. Na ndo hapo hapo watu wengi wakaamua kupeleka hisia zao huko, kwa sababu kila mmoja angeweza kuthink hivyo, kwa sababu mtu anapokuambia ni tomboy manake lazima uthink about many things, na ndio maana watu wengi wakahisi labda maybe Tanasha Donna Oketch atakuwa na jinsia mbili ama hivi ama vile. So ndo jinsi ambavyo imekuwa na watu ndivyo ambavyo wamekuwa wakipredict kutokana na Tanasha Donna Oketch. So pia watu wengi kusema kwamba labda Tanasha Donna Oketch ni jike dume hivi na vile, watu hawajakurupuka tu wala watu hawajasema kwa sababu wao wameamua kusema, bali wamesema kwa sababu ya vitu ambavyo vimeweza kutokea, na vitu vyenyewe ameweza kusababisha mwenyewe Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hauwezi kummind mtu wala hauwezi kumwataki mtu na kusema kwamba labda mtu atakuwa anamdharau Tanasha Donna Oketch, mtu atakuwa anamfanyaje Tanasha Donna Oketch. By the way, Tanasha Donna Oketch mwenyewe ameamua kujiita hivyo like a tomboy. Sasa wewe kama utakuwa unataka kusema nini wakati hali ya kuwa mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameamua kusema hivyo? Kwa hiyo sisi tutakuwa tuna follow tu na kuanza kupredict na kuanza kuwaza labda kuna some things ambacho kipo kati kwenye mwili wake yeye Tanasha Donna Oketch, na ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana na watu wengi wamekuwa wakiwaza labda maybe itakuwa ni hivyo, lakini ukweli utabaki pale pale na hakuna mtu yote ambaye ataweza kujua kwamba ukweli uko wapi ama haupo wapi. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na habari ambayo hii hapa nimeweza kukupa? Basi tu nikusihi kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika chochote ambacho kitakuwa cha kistaarabu sana, lakini pia kuweza kuleta mantiki. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.